Tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2024, timu ya Simba Sport Club kama ilivyo taratibu wa TFF, ambapo unasema kwamba kabla ya mechi timu husika inaruhusiwa kwenda kufanya mazoezi jioni katika uwanja husika ambao atacheza mechi yake kesho, ikimaanisha kwamba tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 dhidi ya timu ya Pamba Jiji kutoka pale mjini Zanzibar, kutoka pale mjini Mwanza katika majira ya saa 10 jioni. Lakini taarifa rasmi zilisema kwamba walifanyia vurugu na mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini badala yake mkuu wa mkoa wa Mwanza amepinga taarifa hiyo na kusema kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwanza kabisa ameanza kama ifuatavyo. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imesikitishwa na taarifa zinazoenezwa na baadhi ya watu kuwa mkuu wa mkoa amevamia mazoezi ya timu ya mpira ya Simba Sport Club akiwa na polisi na kuwashikilia meneja wa timu na kocha msaidizi. Taarifa hizi si sahihi. Ukweli ni kwamba mkuu wa mkoa alipokea simu kutoka kwa maafisa wa jiji la Mwanza kuwa walikuwa wamefungiwa uwanjani CCM Kirumba na wanaomba msaada wa polisi kwenda kuwatoa wakiwa hapo uwanjani, kwani walinzi wa Simba Sport Club waliwazuia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Mkuu wa mkoa alimwelekeza kamanda wa polisi kwenda kuangalia usalama kwenye eneo la tukio, lakini na yeye aliamua kwenda kuhakiki ili polisi wasije kuleta taharuki. Alifika uwanja wa CCM Kirumba na kuingia uwanjani, bali alisimama nje ya uwanja na polisi walifanikiwa kuwatoa vijana waliokuwa wamezuiliwa ndani na kwenda kuwahoji, na walifanikiwa kumchukua mlinzi mmoja wa Simba aliyefanya tukio hilo kwa mahojiano, aidha kwa tuhuma za kuvunja mlango na vioo vya uwanja. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama anawajibika kusimamia usalama wa wananchi wote, wakiwemo hao waliozuiliwa kufanyiwa shambulio. Hakuna kocha wala kiongozi aliyekamatwa na hakuna uvamizi wowote uliofanywa na polisi wala mkuu wa mkoa. Aliyekamatwa alikamatwa mara baada ya kukamilika kwa mazoezi. Hakukuwa na kuingiliwa kwa mazoezi ya Simba Sport Club kwa namna yoyote. Aidha, shabiki yoyote akifanya makosa atachukuliwa hatua za kisheria. Mkuu wa mkoa wa Mwanza anawataka wapenzi wa soka kuimarisha amani na usalama katika viwanja vya michezo. Imetolewa na afisa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia kwa upande wa timu ya Simba Sport Club ilijibu mapigo kama ifuatavyo. Uongozi wa klabu ya Simba Sport Club umesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji FC kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu ya NBC, Simba tulipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa Novemba 22 dhidi ya timu ya Pamba Jiji, lakini hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani. Pamoja na jitihada zote za kuwasihi kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba Jiji hawakukubali kuendelea kusalia uwanjani, wakijifungia katika chumba cha mikutano. Muda mfupi baadaye, mazoezi yakiwa yanaendelea, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi walikuwa na vyeo mbalimbali, huku wengine wakiwa na silaha, walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelezo ya msingi wanakwenda kufanya nini. Baada ya timu kumaliza mazoezi na kutaka kuondoka uwanjani, gari la polisi lilizuia msafara wa wachezaji na makocha, huku wakiwakamata na kuwapandisha kwenye gari lao meneja wa timu Patrick Rweyemamu na kocha msaidizi Seleman Matola ambao waliwaachia baada ya mabishano. Simba tunalaani matumizi ya nguvu yaliyotumika katika sakata hili. Iweje mkuu wa mkoa ahusike na uzuiaji na uvunjifu wa amani licha ya kuwa vyombo vya dola vipo? Picha za kuonyesha tukio husika zipo na zitatolewa kama ushahidi wa matendo haya. Ikumbuke kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji FC na ni shabiki wa wazi wa timu ya Yanga Sport Club. Simba tunalaani vitendo vya matumizi ya dola katika mpira wa miguu na tunawakumbusha viongozi wenye mamlaka kutumia mamlaka yao katika njia ambayo ni sahihi. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Simba Sport Club, tarehe 21 Novemba mwaka 2024. Je, kama bado kuna maoni gani kuhusiana na swala hili hapa hivi? Ni kwamba timu ya Pamba Jiji ilikuwa inaenda kupigana na Ulonzi, nikimaanisha kwamba ni uchawi au ilikuwa tu ni kwa maslahi yao binafsi. Unaweza kwa comment, ukasubscribe, ukalike na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa. Asante sana.